Licha ya amani na furaha ya ndoa, kwa nguvu za giza alishafanikiwa kuuteka moyo wa Fredi. Ni wapi atapata msaada endapo Mungu hakumjua wala kumwamini?
Mimi kiboko. Gusa mwele huu. Vitendo vya ajabu ajabu sio mimi. Hapa kwangu umekuwa mtendo.
Kwani vitu ni vya nani?
Haya, unaniuliza mimi tena?
Nikataka kupangua.
Wewe.
Toka hapa bwana wewe. Toka.
Huyu ana mauno. Sikiliza wewe. Mimi sina mauno.
Plaza K, Plaza K, Plaza K, oh wow, Plaza K, Plaza K.
Alitaisha lini?
Anataka kunigombanisha mimi na mke wangu.
We mambo hayo umeambiwa na nani?
Mke wangu.
Umamani na ubabani.
Mariamu gani aliyokuja kukupa habari kwamba mimi na mwanamke mwingine?
Simtaki tena, simtaki.
Hilo papai mimi nalipeleka wapi Arabi mama? Unashindwa hata kufikiria. Haya nafani naye wapi jamani? Makubwa haya.
Wewe usichokijua, mdogo wangu kipigo ulichompiga tumempeleka mpaka hospitali, imeshindikana kutibiwa, tukampeleka polisi.
Moja tule ungempa mwanangu asingekurudia tena.
Anapigwa mtu chuma analala. Hakuna mtu yote anaogopa chochote unachokitaka baridi. Nasema baridi.
Mimi nikupe pole kwa sababu umekuja kulalamika. Lakini nikupe hongera vile vile kwa sababu mke wako tayari mjauzito.
Relax.
Finish.
Na kama kweli tukae mjamzito, nataka nione mtoto hapa katika uwanja huu. Tukae hazai miaka 200, leo hii ana tumbo, tukae tumbo hilo kaipata wapi?
Na wewe bwana ameondoka nyumbani muda gani?
Miezi 6.
Sasa miezi 6. Huoni kama vina mechi? Naitwa baba la baba.
Surprise! Mume wangu. Mke wangu na mimba.
Yale maneno yote ambayo alikuwa anasemwaga mke wako ni kwa sababu yeye ndio alikuwa anaonekana mgumba.
Hata kama kuna mchezo tunataka tuone mimba mwisho miezi 9 mtoto anazaliwa.
Hiyo Kikongo tunasema ni otimbi Niko pamoja.
Otimbi.
Sasa hivi mimi ni Baba K. Baba Kijacho. Eh? Nipunguze mdomo kitu gani? Nipunguze mdomo kitu gani? Mimi nataka mtoto wangu. Ninachokitaka ni mtoto. Baridi, baridi. Haiwezekani mimi hapa nile mtoto alafu uje kuleta mambo ya kijinga. Ng'ombe. Bwana, kachukua shoka. Kachukua shoka tunampasua kati, kila mtu azike kipande chake. Usinichukulie mimi namna gani vipi? Baridi. Hilo nimeunga mkono.
Tulia.
Tulia hivyo hivyo.
Nakwambia wewe tulia.
Aha.
Sasa kwanza wewe una mamlaka gani ya kuzungumza na mke wangu kwa sauti hiyo wakati unajua kabisa huyu ni mke wa mtu?
Kilangaso unanitukana. Bwana, sije kutokana na mtu yoyote. Unanitukana mimi.
Nini tatizo?
Bwana, kuna matatizo yametokea makubwa. Mpaka na staajabu. Bwana Kirangaso mdogo wako ana mbuzi wake. Bwana, huyo mbuzi nimekwenda katika shamba langu pale amekula heka 3.
Usitafute utajiri kupitia sisi, nakwambiaje? Tusizoeane na siku ukija kuja kwenye anga zangu wewe, mimi nakwambia nitakumaliza.
Mpe kitu.
Unamfundisha samaki kuogelea?
Kubwa kuliko. Yaani mbuzi ale shamba la eka 3, huyo mbuzi sheta kidunundu, mbuzi wa design gani? Mbuzi from Congo.
Nimeshangaa hivyo hivyo.
Sasa mimi nakwambiaje, kama kaka yako mkubwa, yule mbuzi simtaki hapa. Hivi ninavyokuambia kesi tayari inaenda kusoma mahakamani na inaenda kupambana mimi pamoja na bwana Mkojani.
Mimi ndo Mkojani, unamtukana.
Mkojani usinichanganye bwana. Si sababu zako wewe, bifu zako za mbuzi ukaniletea mimi.
Mkojani usifike huko. Huyo unaongea naye pia hapo umjui. Usijifanye unaongea sana kama mimi unavyotakaga kunimudu. Hilo ni dame malasta.
Wewe mwanangu, mimi nitakufanyia balaa kijiji kizima, utakuja kuniona mimi mbaya unajua.
Hapa pamekuja mpaka ngamia. Kuna watu wamefuga mifugo yao, ng'ombe, farasi. Alikuja ngamia siku hadi tukawa tunampanda juu tunapiga picha tunakaa hivi. Lakini hakuja kutokea matatizo aliyoyaleta mbuzi wa Kirangaso.
Wewe ndio umemloga. Mke wako mwenyewe kaja pale amethibitisha, ameniambia mimi na mimi wao wote nimewambia kwamba mke wako ndo amesema wewe ndo umemloga mdogo wetu sisi.
Mdogo wangu kaa ndani, wewe unachukulia poa, una relax, si ndio? Oya, mimi namteka huyu brother, alafu unakuja mwenyewe utakuja kuongea.
Hapana, usitaki kufanya ubishi. Muda huu tena ndugu yangu sio kubishana, ni muda wa kuangalia tunamhudumia vipi yule kijana.
Mkojani, tulia, tulia Mkojani, una haraka gani?
Wewe, unajua mimi vizuri.
Ngoma nagwa.
Bunge la Tanzania liko Dodoma.
Gaidi.
Polisi ya nini? Yule gaidi yule. Gaidi pembeni hana hata mtutu. Unanitambulishaje kwa watu wabaya? Yule ni bad man.
Tutumie tu bomu la kawaida ambalo linaweza likasambaratisha.
Wewe sio mama yangu wewe. Wewe mnafiki. Macho yako mekundu yanaonekana kabisa wewe mama ni mchawi. Kwa nini unashika hii nguo kwanza?
Eh?
Kuna fingerprint, utaonekana wewe ni muhusika katika hilo bwana. Jifute.
We mheshimiwa mwenyekiti unakula ukuu wa mkoa, mimi wewe ukila ukuu wa mkoa si unaniteua na kuwa mkuu wa wilaya.
Naunga hoja mheshimiwa katibu. Mwangalie kijana muoga anaogopa gaidi. Pale pale. Nimekumaki sura sasa, toa taarifa kama naenda shamba vijana wengine waje.
Ndugu yangu, sijui tuna mabalaa gani katika kijiji chetu. Mimi nimekuja mke wangu katekwa.
Mke wako katekwa?
Nimemsikia kwa masikio yangu akisema anataka auwe watu wawili, mmoja amchome moto, mmoja anataka amnyonge.
Ah, huyo akuchoma kwa moto mimi hapa nilofunga ndoa ya bomani mimi. Sijui msikitini, sijui kanisani. Vipi? Da. Mtumishi, nimekwambia mimi ni kiongozi mwadilifu, mwaminifu na nimeshika hatamu. Nikisema nimchukue nimpeleke hospitali mama, tayari ndo anaanza mambo ya polisi.
Mwenyekiti mamake amefanyiwa tukio. Amepigwa, ameumizwa, ni kila kona na maumivu. Alafu mwenyekiti hajafanya kitu chochote.
Na mimi nibakwe. Atatokea yule atanipiga kidushunyua, au atachukua ile bomu lake kiasi akanipiga, nimekufa.
Ah, hello.
Yule kijana tuliompangisha katika ile nyumba yetu nyingine kule, yule bwana ni gaidi.
Gaidi?
Ah!
Punguzeni munkari, shusheni tempa, niambieni tatizo nini?
Kuna mkaka tumekutana naye kule kajichora chora hivi, alitaka kutubaka, nikichora juu usoni.
Nataka kuwabaka nyinyi panzi balangulu.
Nguvu. Lakini
Shika. Leta nikufungie kwenye mfuko babangu. Napenda wateja. Shika hii. Ah, kacheze unapochezaga.
sasa kwa nini?
Hela yako inatosha DVD moja.
Kwa nini niliolewa na Mashaka? Na wewe ndo faraja yangu. Baruti, najua unatambua hapa nimefuata nini.
Najua kitu pekee ulichokifata ni furaha.
Nahitaji faraja yako.
Penzi lilianza kamshumaa, hakuna lejua mwishowe kwaita kwa karani. Kondoka kwake amekwa chajera, kupona hupo ni maumivu yametapaka. Samani kashefuta rohoni, ameandika jina tu la mwanamke mwingine. Ahadi ameshafunga huoni, alikwedi vingi vitu vingi. Siku hizi matambo gani kutembelea, ashasahau fadhila zako mapema. Zamani kitambo mlipendana sana ma, sasa nini kimewabadilisha ye? Ingawa mwanga fifu, jina lako wezi lisahau. Nakumbuka vingi, wezi jenga bibi, ingali kosa hukufanya, pengine mioyo hatuendani.
Mshenzi mwana haramu mkubwa wewe, kunguru mweusi, mjahalana. Shenzi. Wewe mwanamke, wewe, huu ndio ushenzi ambao unaofanya? Huu ndio ujinga ambao unaofanya? Eh?
Sio hivyo.
Sio hivyo nini wewe unanifanyia ujinga kama huu? Sasa basi wewe leo hii nimekufumania na kila mtu atajua kama mimi nimekufumania. Wewe katika kijiji hiki chote wanafahamu mimi nina mke na mke wangu ni wewe. Wewe unafahamika kabisa kama ni mke wa mtu. Kwa nini unafanya ujinga kama huu? Wewe kunidhalilisha mimi.
Zungumza naye atakwambia kichwa msibu bwana. Unapofoka hivyo hatupendi sisi majirani bwana. Sisi kijiji kizima kitajulikana.
Alagoli mkubwa wewe. Wewe kunipangia mimi jinsi ya kuzungumza na mke wangu. Nenda naye taratibu kivipi hivi wewe? Wewe unafahamu, unajua uchungu wa mwanamke wewe? Ushawahi kuoa wewe?
Hapana.
Una mke wewe?
Wa pembeni.
Sasa sikiliza nikwambie, unaonekana una mwili tu hapa wa kiume lakini umekosa haiba, mwanaharamu mkubwa. Hey, changanya mbariga.
Ndugu yangu, nisikize mara moja.
Tembea kelele. Wewe tena usinifuate. Hauwezi ukaingilia ndoa za watu ikiwa hata kuoa hujawahi. Utanishauri nini? Utaongea utumbo kabisa, pumba kabisa.
Wewe nani unapiga mlango kwa nini? Hebu tulia basi. Hebu tulia kwanza. Wewe una nini?
Wewe sio kunidhalilisha mimi kijiji kizima unanidhalilisha.
Wewe una nini?
Hafika kwa mwanangu. Wewe kwa mapenzi naomba uje hapa.
Vipi jamani? Hebu tulia basi. Tulia bwana, umekuja kwa mwenyekiti, tulia. Mna nini?
Shida ni kwamba huyu mdogo wako nimemfumania na mke wangu. Hiyo kutembea na mke wangu mimi.
Tulia, tulia. Umemfumania na mke wako?
Na mke wangu mbele za watu.
Baruti unafumaniwa na mke wa mtu. Unafumaniwa. Ehe, ilikuwaje? Kwa nini nao unafanya vitu vya kishenzi? Tulia.
Huyu nimemkuta amekaa na mke wangu chini ya mti, wanaimbiana ujinga ujinga wao. Ng'ang'ang'ang'a sijui nini. Sasa wapo kwa sababu ni kwa mwenyekiti na nafahamu yeye ni mdogo wa mwenyekiti, anaamua kuvunja sheria, si ndivyo? Kipenzi chake.
Bwana, hapo unajua hapo kwa mwenyekiti wa serikali na tayari nimeshampiga mtama. Sasa kitu gani bado unakosea kunivunjia heshima? Unasema nafuga. Mimi nafuga je kukufumania kwa mkeo? Alafu usichokijua, mwanamume mwenye akili timamu anapomfumania mke wake anakaa kimya, kwa sababu unavyopiga kelele hivyo mzee ni kwamba unatangaza sasa mji mzima watu wajue kuwa mkeo kakusaliti. Tulia, punguza jazba. Utajikuta kesho asubuhi uko jela umewekwa kwenye kigodoro pembeni. Tulia mwanangu. Tulia.
Umeona eh?
Ukileta jazba mimi mwenye jazba naliweza. Tulia tuelewane. Hiyo ni kesi ya kifamilia. Chukua mkeo kwenda nyumbani, nendeni mkamalize mambo yenu.
Sasa nasemaje? Hili halitaishia hapa. Kijiji chote kitajua kama mimi nimemfumania mke wangu. Lazima nitangaze.
Alafu mwanangu, kuchapiwa siri za ndani hivyo ni vitu vya aibu, unajitia wewe aibu.
Twende. Kelele wewe. Wewe unajua kuongoza tu wananchi, hujui kuongoza ndoa. Wewe umeoa wewe. Twende wewe.
Hebu wewe njoo kwanza. Hebu njoo. Kwa nini unafumaniwa shenzi? Unanitia aibu.
Mwenyekiti, mimi ndiye niliyeitisha huu mkutano mfupi au hii dharura tuseme, na ndo mshtaki mbele yako hapa. Unaona ni wanandoa wawili, huyu ni mdogo wangu na huyu ni mume wake. Lakini mdogo wangu amekuwa sio tena mke wa ndoa, amekuwa ngoma kubwa, lile goma kubwa kabisa lilikaa hakika pigidigidigidi pwi. Huyu kila siku amekuwa
Hebu acha kumuingilia wewe huyu.
Huyu namuingilia si kijana wangu tu huyu.
Tulia. Ehe, endelea.
Huyu kwanza anavoniingilia mimi ananichefua sana huyu.
Umemsikia? Ila namchefua kwa sababu mimi ni mkubwa.
Nasema hivi tulieni. Eh bwana, hebu tulia basi. Acha kumchafua mwenzio. Ehe, nakusikiliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mke wangu tunapendana sana. Kwanza hatujawahi kugombana hata siku moja, mimi na mke wangu. Mimi na mke wangu hakuna hata siku moja mimi nikampiga huyu mke wangu. Umeona? Lakini huyu anatengeneza chuki tu. Mke wangu mwangalia na ngozi nyororo. Umeona? Mwangalia mke wangu jinsi anavyovaa anapendeza. Angalia alivyopendeza mke wangu, lakini huyu ananitengenezea mimi chuki.
Nimejaribu kusikiliza pande mbili. Sasa tunataka tusikilize pande ya tatu. Shilingi na pande kuu tatu. Kuna pande ya kulia, kuna pande ya kushoto, kuna pande ya katikati. Zile shilingi za zamani za kuvaa shingoni. Ehe. Wewe mama, yaliyozungumzwa baina ya kaka yako na mume wako ni yupi mkweli kati yao?
Kina ukweli na huyu namsemea mimi, huyu anapigwa kweli. Wewe leo baba umeisha. Nasema hivi, sema ukweli wako wote na ukweli ndio utakuweka sehemu salama.
Eh bwana, nielewe basi ndugu yangu. Nikiamua kubadilika nabadilika, nafyatuka. Nikiamua kufyatuka nafyatuka kweli. Nazungumza kistaarabu tu tuweze kuamua kiamani, kwa sababu hapa ni sehemu stahiki, ni sehemu ya serikali. Tulia dada, jielezee vizuri, jieleze, jieleze, jielezee.
Mwenyekiti, mimi na mume wangu mbona hatujawahi kugombana? Hatujawahi kugombana hata siku moja.
Umeona?
Maajabu la.
Mimi na mume wangu tunapendana tu. Nashangaa kaka, sijui hayo maneno kayatoa wapi. Kaka mbaya sana wewe. Yaani unataka kutugombanisha na mume wangu hivi hivi.
Wewe unamtetea huyu leo? Mimi nakusingizia, nasingizia maneno naongea hapa. Si ndio ulikuwa unapigwa jana na huyu anakuja na kutetea na kunjwa mimi.
Kaka.
Sasa nimepata ukweli. Wewe unachokifanya ni makosa makubwa sana kimungu na kiserikali. Huwezi kutaka kugombanisha watu ndoa yao hali ya kuwa wenyewe wanapendana, wewe unakuja unaingilia kati. I say, kitendo ambacho unakifanya ni kibaya sana ndugu yangu, na sijapendekezwa nacho. Nikiwa kama mwenyekiti, mimi naona kikao nimekifunga, bibie na mtu na mume wake, nendeni mkaishi tu vizuri, hakuna tena haja ya discussion. I say, umenipotezea mambo mengi. Nilikuwa nafuatilia muhuri leo,
Sasa ndugu mwenyekiti, mimi naongea sasa nikiwa kama mume.
nimemaliza mkutano.
Wewe rudi hapa. Kuanzia leo hii
Kesho nitakula pua.
wewe una jeuri kunilapua tena. Wewe unajua unaniingilia sana kwenye ndoa yangu.
Na nitakuingilia sana mpumbavu.
Umemwona ndugu mwenyekiti, umeona
I say, oya, oya,
Wewe unasemaje?
anachokifanya?
oya, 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 oya.
Wewe unataka kupiga mimi wewe?
Wewe unaambii chochote.
Unamwona? Sasa umemwona ananikunja?
Niacheni muue, niacheni muue, niacheni muue.
Umemwona ananikunja hapa hapa? Hapa hapa amenikunja, umemwona?
Unaona wivu sana mimi.
Kanikunja hapa hapa, umemwona kanikunja?
Unaona wivu sana mimi kumuoa mdogo wako. Nitakuoa wewe basi.
Wewe kupeleka polisi.
Nitakuoa wewe.
Hawa si mnawalipa hela, wewe kupeleka polisi. Na kufunga. Na wewe usinijue mimi kwanza leo mpumbavu. Na lemba lako kabi mkola usinijue mimi.
Mashaka, hivi kule una akili wewe ndugu yangu? Mashamba yote umeuza, ilibaki moja tu na lenyewe mmalizia jana. Hata taarifa kutoka kwa ndugu zako. Hivi uko peke yako humu ndani? Unajisi umezaliwa peke yako kwa baba na mama, sio? Eh? Yaani umeuza mashamba sifanya cha maana, hata kinyumba hiki ubadilishe, hata kule wazazi wako walipo watasema kweli kuna kitu wanafanya. Umeuza basi hata nyumba ni kile kile uchachiwa na baba na mama. Ndugu zako wakiwa wameambia utuangalie, si lakini utushirikishi kwa chochote. Akili yako inafanya kitu gani Mashaka?
Wewe una ushahidi gani kama mimi nimeuza mashamba? Au nani ambaye amekwambia mimi nimeuza mashamba?
Kwa hiyo unahisi unachofanya hakuna mtu atajua, si ndio? Kaniambia Aisha, Aisha si ndugu yangu ananipenda, kaniambia sasa.
Kwa hiyo Aisha ndo amekwambia kama mimi nimeuza shamba. Aisha. Aisha. Hey, njoo hapa. Changanya mbarike zako, njoo hapa. Wewe ndio umemwambia mimi nimeuza shamba? Eh? Jibu, wewe ndio umesema mimi nimeuza shamba. Sasa basi nasemaje? Mashamba nimeuza na hakuna mtu yoyote kuweza kuniingilia katika hili na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kanyanyua mdomo wake. Mimi ndo Mashaka na mimi ndo nimeuza shamba. Kuna mtu yoyote ambaye anaweza akapinga juu ya hilo? Hakuna mtu ambaye anaweza kaliingilia hilo swala na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kanibadilisha maamuzi yangu.
Kwa hiyo kidume wako unautumia hivi. Ndio alivyokuambia baba na mama kwamba angalia ndugu zako ukidume wako unatumika hivi Mashaka. Eh? Mashaka utapata laana, utalaanika wewe, hakuna mtu atakusaidia hata mmoja. Kitu sio cha kwako, ni cha ndugu ambao ni familia wote pamoja. Unafanya peke yako kila kitu. Unajikuta eti kidume. Haya umeuza sasa kila kitu, umepata nini? Umebaki na kipi ambacho utauza kesho? Jiuze wewe mwenyewe sasa.
Ha!
Jiuze wewe Mashaka, si ndio peke yako.
Bisura unanitukana mimi Bisura? Mamangu mimi wewe nikufanya nini? Bisura, kama ungekuwa sio ndugu yangu wewe, ningekufanya kitu kibaya sana. Wewe unanitukana mimi Bisura?
Sasa nasemaje? Mashamba nimeuza na hakuna mpuzi mpuzi yoyote kuja kuniambia mimi kitu chochote, kwa sababu wewe na huyu mwenye mijicho kama mtu ambaye ametumbuliwa. Sasa nasemaje? Kuanzia leo hii mimi sitohitaji msaada mwingine yoyote, na wala sina ndugu yoyote ambaye anaweza akakaa na mimi akadiscuss kitu chochote na mimi. Hakuna mtu ambaye anaweza kunisaidia. Kwanza mnisaidie kwa lolote. Hakuna hata mtu mmoja ambaye ametoa kongosho zake huko na kuja hapo kuniambia bwana kaka Mashaka, chukua hiki, fanya hiki, nenda kafanya hiki. Najijui, najimudu mwenyewe na kila kitu nafanya mimi mwenyewe. Sasa basi, kutokana na hayo yote, mimi sina ndugu yoyote na siwezi kuwa na ndugu kama nyinyi. Kuanzia leo hii navunja undugu. Bisura, wewe sio ndugu yangu, na wewe ndani. Kama umeshindwa kuishi hapa, uondoke na huyu mwanamke mwenzio, au kama unahitaji kuishi na mimi ndani.
Mashaka, umefika huko unavunja undugu eti kisa kuambia ukweli, si ndio? Eh? Kisa kuambia ukweli uvunja undugu? Haya, vunja basi. Haina shida. Unanipa kipi haswa zaidi ya kunipa tabu kwenye kijiji? Siishi kwa amani kila siku Mashaka. Kitu gani? Wewe umekuwa nani wewe usiambie ukweli?
Tena Bisura, wewe unaona wewe umeanza kuota mapembe. Wewe unanijibisha mimi? Ninavyoongea nawe unanijibisha? Eh? Nakuuliza wewe unanijibisha? Toka hapa nyumbani kwangu, sitaki kukuona tena. Alafu na wewe kama umeshindwa kuishi hapa nyumbani kwangu, toka katafute pa kuishi. Sawa? Kama unahitaji kuishi na mimi, fuata mamlaka ambayo mimi nayaendesha hapa. Toka nitokee. Ala. Unanipenda penda kichwani, mimi nakaa hapa naumiza kichwa. Mimi naenda kuuza mashamba kwa sababu nahitaji uishi maisha mazuri na mimi niishi maisha mazuri hapa kijijini. Mimi ndo Mashaka bwana. Kuna mtu mwingine wa kunibabaisha? Hakuna mtu wa kunibabaisha mimi.
Odi. Shikamoo mwenyekiti.
Maraba, nikusaidie nini?
Samahani, nilikuwa namuulizia Baruti, maana toka siku ile sijamuona, nilikuwa nataka nijue tu hali yake. Alafu kingine mwenyekiti, nilikuwa naomba unisamee kwa yale matatizo yaliyotokea, mimi ndo chanzo.
We Baruti upoje naye?
Baruti ni rafiki yangu tu wa kawaida, sina mahusiano naye yoyote.
Umeona wapi urafiki wa mwanamke na mwanaume? Kumbe wewe ndio chanzo cha matatizo ya mdogo wangu. Mdogo wangu anaingia katika matatizo makubwa, anasemwa hapa kijijini, kila mtu anamuona yeye ni muhuni, anatembea na mke wa mtu. Kumbe wewe unamtaka yule mtoto kinguvu. Sasa taarifa zako mimi ninazo. Sijui umeelewa vizuri. Wewe na maana unashindwa kutafuta marafiki wa age yako. Unashindwa kutafuta marafiki wa jinsia yako, ukakaa nao chini mkaweza kupanga mambo yenu ya kijamii. Sasa hivi wanawake wote walioendelea wanajihusisha na masuala ya vikoba na vitu vingine vingine. Wewe una kazi ya kumng'ang'ania mdogo. Kwa hiyo wewe ni sugar mami, eh? Kwa hiyo unamwona yule mtoto handsome boy, kwa sasa unataka kujifanya wewe unamlea sasa. Si ndio?
Hapana, hapana mwenyekiti, rafiki yangu tu ananifariji tu mara nyingi.
Kumbe faraja yako ni mumeo kwenye ndoa yako, sio faraja yako mdogo wangu. Kwa hiyo wewe unamwona yule dogo kibenteni, si ndio? Sasa ukome. Tena mwanamume anaongea mara moja, iwe mwanzo na mwisho kukuona katika nyumba yangu. Nikikuona hapa naenda na kuchukulia RB na kukamata moja kwa moja polisi na kupa kesi ya meno ya tembo. Uwezo huo mimi ninao. Yaani kama nikitaka kukuletea mbwai mbwai, uwezo huo mimi ninao. Natukanwa. Mimi wakutukanwa mimi. Mimi natukanwa kwa sababu ya upumbavu wako wewe. Na nimemuuliza yule mtoto vizuri, kaniambia ukweli wote. Wewe unamtaka kinguvu. Eh bwana, usikanyage katika nyumba yangu. Ondoka. Usikanyage katika nyumba yangu. Iwe mwanzo na mwisho. We mke wa mtu unakuja yani bila haya, bila kitu gani, unakuja kumuulizia kijana wangu. Jamani, dunia imekwisha sasa. Yule jamaa ana matatizo gani yule? Ana matatizo gani mpaka dogo kamganda Baruti namna hii? Hili sasa ni swala la kuzungumza na huyu Baruti vizuri. Ikiwezekana nimuhamishe huyu, nimpeleke Edaru tu huyu, akakae huko.
Kinachonipendeza upole, umeshinda we mishiko papasa ya vile ya kitandani fundi fundi tena kungwi maba ya Tanga kiuno laini shepu nandi ukizidi ntadanja the way ulivo beauty sauti kinanda napenda ukiongea kwa yako mapenzi nishafunga breki nikiumwa wewe dawa.
Yaani Baruti,
Hivi Zena, ni kipi ulichokisahau kwangu mimi? Au ni kipi unachonidai wewe mimi?
Baruti, mbona Unaongea hivyo?
Usijitoe ufahamu. Sio kwamba hujui kinachoendelea. Unajua kabisa ni matatizo gani unanisababishia mimi. Mimi wa kuishi kama mwizi. Sawa. Mtaani niishi kwa kero, nyumbani kwetu pia nao niishi kwa kero. Kisa wewe.
Baruti, mbona sikuelewi?
Acha unafiki. Huo unaongea ni unafiki. Wewe hujui kinachoendelea? Sasa nikwambie hivi. Kila mtu afate mambo yake. Wewe fuata mambo yako na mimi nitafuata mambo yangu. Kila mtu ajue biashara yake. Hakuna cha naniliwa na nini hapa. Ndio nishasema hivi.
Baruti. Baruti, kijiji kizima wamenitenga. Wewe ndio ulikuwa mtu pekee wa kunifariji. Lakini na wewe unanitenga Baruti, kweli? Okay, mimi nitaondoka. Nitakuacha na maisha yako.
Zena. Dakika moja. Nimegundua mimi pekee ndo faraja yako. Mimi ndo naweza kufanya uwe na amani. Nisamehe.
Nashukuru kusikia hivyo Baruti. Lakini Baruti, na kitu kimoja nataka unisaidie. Baruti, nilikuwa naomba unisaidie kumchunguza Mashaka.
Mimi nimchunguze Mashaka?
Ndiyo.
Ah, kwa hapo Zena, hapo hapana. Mimi nichukue nafasi hivi ya kumchunguza Mashaka. Wewe mwenyewe unamjua Mashaka yako alivyo. Mimi nikianza kumchunguza leo afa akigundua kama namchunguza nategemea nini kitachotokea?
Baruti, mwanaume yoyote huwa hakosei jambo lake. Hashindwi kufanya jambo.
Kwa hapo itakuwa ngumu. Labda mimi nikwambie. Mimi naweza nikakupa kitu kidogo tu. Mimi nataka nikupe faraja tu. Lakini kuhusu masuala ku tafuta nanili Mashaka sitaweza. Kweli.
Sawa.
Kinachonipendeza upole, umeshinda we mishiko papasa ya vile ya kitandane fundi fundi tena kungwi maaba ya Tanga kiuno laini shepu nandi ukizidi ntadanja the ulivo beauty sauti kinanda napenda ukiongea kwa yako mapenzi nishafunga breki nikiumwa wewe dawa.
Baruti mdogo wangu, naamini kabisa ile kazi nilokupa umeifanyia kazi ipasavyo.
Labda nikuondoa wasiwasi kuhusu ile issue, kila kitu kiko safi. Na kikubwa kilichonileta hapa ni taarifa kuhusu mume wako. Nimegundua kweli mume wako ana mwanamke mwingine nje. Na kilichonisikitisha zaidi, mume wako anataka kumuoa mwanamke mwingine.
Baruti, hivi una uhakika na hilo unaloliongea?
Sasa lini mimi nikakudanganya dadangu? Kila ninachoongea nina uhakika nalo.
Baruti, sasa anawezaje kufunga ndoa na mwanamke mwingine na mimi nipo?
Pole sana kwanza. Kiukweli mimi Mashaka alinidanganya. Hakuwahi kuniambia kwamba ana mke wala familia. Na nilikuwa nikitegemea kwamba mimi nitakuja kuwa mke wake. Naomba nisamehe sana mimi. Kwani sikujua kama ana familia. Nilimpenda sana Mashaka. Lakini dadangu nakuahidi, mimi nitaachana na Mashaka. Nikuache uwe na amani kwenye ndoa yako.
Asante sana. Naomba uniahidi utamwacha Mashaka.
Mimi nitaachana naye ili ndoa yako ikae kwa amani. Ila sikuwa najua yote haya. Mashaka, unajua kiasi gani ninavyokupenda mpenzi wangu?
Ya, nafahamu. Hata mimi nakupenda sana mke wangu.
Najua tuliahidiana mambo mengi sana. Baadaye uje unioe, Mimi niwe mama, wewe uwe baba, tuwe na familia yetu, tuishi vizuri baadaye. Lakini naona kama ndoto zetu hazitatimia.
Kwa nini? Maana wewe ndo chaguo langu na wewe ndo kila kitu kwangu, na ukiangalia isitoshe wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda, sina tena mwanamke mwingine yoyote. Hichi kijiji kizima kinajua kama mimi Mashaka nakupenda. Sasa kwa nini unasema hivyo wakati ikiwa mimi sija kuwaza hata siku moja hicho kitu?
Mashaka, wewe sasa hivi umebadilika sana. Umekuwa na kitabia cha uongo uongo. Yaani kuna muda unaongea vitu hapo mwenyewe unavisahau. Mashaka, wewe ni muongo, umenidanganya. Eh? Hivi nikuulize swali. Una mke?
Mke? Mimi mke wangu si wewe, mke wangu tena mwingine nani zaidi yako? Wewe ndo chaguo langu na ndo mke wangu.
Mashaka, wewe ni muongo. Wewe pale nyumbani unakaa na mwanamke na haujawahi kuniambia hata siku moja kwamba unaishi na familia ama unakaa na mke. Hujawahi kuniambia hicho kitu. Na unamtesa dada wa watu, unampiga, unamnyanyasa. Hata kama ningekuwepo ni mimi, ningeumia sana. Tena umepata mwanamke ambaye ni mstaarabu na ana moyo. Yaani shukuru hilo Mungu, ningekuwa ni mimi, nisingeweza kabisa kuvumilia. Yaani nisingeweza.
Da, Dorisi, ni kweli mimi nina mke, lakini huyo mke wangu mimi kiukweli kabisa simpendi hata kidogo. Kwanza sio mwanamke mtiifu kwa mume wake. Cha pili, ukiangalia sasa hivi ni mwezi wa tatu mimi na yeye tunalala mzungu wa nne. Yeye analala huku, mimi nalala huku. Wewe ndo mwanamke wangu pekee. Yaani hata kama ukihitaji hata sasa hivi mimi naenda namtoa yule na kuweka wewe. Wewe ndo mke wangu, wewe ndo chaguo langu. Naomba usinibadilike mke wangu. Naomba uniwekee respect.
Angalau unavyojingatangata, uone hata aibu unavyoongea. Eti wewe ndio kila kitu kwangu. Acha uongo na unafiki wewe mwanaume. Mimi nakwambia hivi, kuanzia leo hii mimi na wewe basi. Tena usisubutu hata kuniita sehemu yoyote ukiniona. Wewe ukipita huku na nimepita huku. Yaani leo hapa tulipokaa ndio mwanzo na mwisho. Niache na maisha yangu, kaa na maisha yako na familia yako. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Yaani mjali yule mwanamke. Tena umepata mwanamke mstaarabu sana. Mimi na wewe basi. Tena Mashaka usije ukasubutu kunitafuta.
Haribia, si ndivyo? Ameamua kuja mpaka katika uvungu wa moyo wangu kuja kuniharibia. Sasa nitamuonesha mimi ni nani. Atanijua kama mimi ndo Mashaka au mimi ni nani. Wewe mwanamke, hivi wewe kwa nini unanitafuta wewe? Ha? Kwa nini unanitafuta? Napoongea na wewe unijibu, kwa nini unanitafuta?
Mume wangu, kwani nimefanyaje?
Hivi unavyojiangalia kuanzia chini mpaka juu, wewe unafanana na yule mwanamke? Hmm? Mwanamke yule mzuri, mtoto mweupe, mrembo, sio kama wewe kinyago cha mpapulo umekaa hapo umefuga minywele kama medusa. Tena ninapoongea na wewe unaniliu sawa? Sio unanitazama tazama tu. Kwa nini umeamua kuniharibia wewe? Unajua mimi nilikuwa na malengo gani nayo yule? Sasa ni heri hata ungekufa wewe ukaondoka ukaniacha nikiwa na amani kuliko kwenda kuniharibia. Hivi wewe unataka mimi nikufanyeje hasa wewe mwanamke? Unataka mimi nikufanyeje eh? Wewe unaniharibia mimi wewe. Mimi sio mtu wa mjinga mjinga kama unavyofikiria. Mimi sio mtu wa kupelekeshwa. Naongea na mimi sio mtu wa kupelekeshwa. Babu, mimi naongea nao na nani? Naongea nao unanitazama mimi. Kwanza mimi nimesha kuchoka. Ninapoongea na wewe nimekuchoka, nimesha kuchoka. Bora hata ungekufa tu nikajua naishi mwenyewe hapo. Kuliko unakuja unanifanya fanyia ujinga ujinga kama huu. Wanawake wangapi wanatafuta bahati ya kuishi na mimi? Wanawake wangapi wanahitaji kuishi na mwanaume kama mimi? Wewe unaenda kuniharibia mimi wewe.
Mume wangu basi nisamehe.
Nikusamee, unafanya vitu vya makusudi afu unahitaji nikusamee. Yaani ni heri hata ungekufa nikajua.
Mashaka. Ujinga gani ambao unafanya rafiki yangu wewe? Eh? Wewe una akili timamu kweli mwanangu?
Huyu mwanamke ni mshenzi sana huyu. Huyu mwanamke ni mshenzi, mshenzi, mshenzi. Yaani afadhali hata angekufa nikajua naishi mwenyewe huko ndani. Huyu mwanamke mshenzi sana huyu. Tena katika wanawake washenzi huyu ni mshenzi vibaya mno. Yaani cha kwanza hajui thamani ya mwanaume. Cha pili hajui mwanaume wake anahitaji nini. Cha tatu hana adabu wala hana heshima.
Hapana, kwa hiyo siwezi kuunga mkono. Yaani kama ni upumbavu, kama ni ujinga, kama ni uhayawani wewe ndio unao. Sio huyu mwanamke. Huyu mwanamke ana huruma, mwanamke mpole, mwanamke ambaye anajituma, mwanamke anavumilia mambo mengi. Yaani huyu mwanamke ana moyo, tena moyo wa simba, moyo mgumu, anao huyu mwanamke. Hakuna mwanamke yeyote ambaye angevumilia upumbavu ambao unamfanyia. Eh? Kijiji kizima kinajua, nani asiyejua mateso anayopata huyu?
Nani asiyejua matatizo anayopata mwanamke? Lakini bado yupo na wewe. Alafu leo hii unamwambia kwamba eti huyu ni mpumbavu hana akili. Wewe ndo mjinga na wewe ndo huna akili. Na unachokifanya hicho kimetuchosha sisi watu wote hapa, tunakasirika na hicho kitu. Sasa kinachofuatia hapa sasa ni kukuchukulia hatua za kisheria. Yaani kama tukupeleke kizeegi, wewe lazima uende haki za binadamu. Mimi nakwambia wewe, lazima uende ustawi wa jamii.
Kwa hiyo ulivyotoka huko na kuja hapa nikajua utakuwa na akili kutokana na hiyo migoko yako ambayo upo nayo, kutokana na urefu wako, nikajua na akili zako zitakuwa ndefu hivyo hivyo. Kumbe una akili fupi eh? Una akili fupi sana wewe.
Hivi wewe sikia nikwambia, mimi usinitukane.
Sawa kabisa.
Sawa, mimi usinitukane. Mimi sio mwanamke wako. Mimi nitakufanya kitu kibaya hapa utanishangaa. Umesikia? Hii tabia sio nzuri. Uwe na huruma hata kidogo. Wewe ni mwanaume. Sisi wanaume wenzio tunaumizwa hili jambo. Hivi mwanaume gani ambaye unakosa huruma? Unafanya ukatili wa kijinsia. Mateso makali kama unayafanya. Sisi tuvumilie. Haiwezekani. Lazima tuchukue hatua. Hayawani kenge mama mjuzi.
Sasa basi kwa mantiki hiyo nakuona wewe kabisa wewe una akili, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Mashaka, nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Hicho ambacho nakifanya wewe ni cha kijinga na lazima itakutokea puani. Wewe usilete ubabi wako wa ajabu ajabu.
Toka nyumbani kwangu. Hutaki sasa nisubiri. Fahamu mimi nani? Toka, toka nyumbani kwangu. Toka kwangu.
Tulia basi.
Toka kwangu, toka. Nakukata miguu yako hiyo. Unaletea miguu mirefu mirefu kanga kama naniliwa alafu na wewe. Umeshauriana na huyu mpuuzi mwenzio, si ndivyo? Kwa hiyo mimi ninapogombana na wewe unaita watu, si ndio maana yake? Wewe mwanamke jichunge sana wewe. Nitakuja kung'oa ng'oa hivi vinywele vyako kama medusa hivi. Ala, sura kama ile bibi yako.
Mama mwenyekiti, karibuni.
Asante.
Naona leo umetembelea na mgeni.
Na huyo mgeni ni kwa ajili yako.
Dada karibu.
Asante, nimeshakaribia.
Zena mama, huyo anaitwa Sese. Anatokea mjini. Wao wanahusika kukemea ukatili dhidi ya wanawake. Asa nikaona sio mbaya kama nikimleta kwako ili apate kukusaidia.
Wewe mama mwenyekiti, mimi lini nikuja nikakwambia nina matatizo? Eh? Au lini nikukwambia kwamba mume wangu mimi sijui ananinyanyasa, sijui kijinsia, sijui. Kiukweli mimi sina matatizo. Yaani mimi na mume wangu tunaishi kwa amani, kwa furaha.
Zena, mimi ni mama mwenyekiti. Najua matatizo mengi ya watu hapa kijijini. Ni mara ngapi nimeshuhudia matatizo yako wewe na mmeo? Embu paza sauti japo mara moja tu. Mpe nafasi huyo dada kukusaidia.
Mimi sina matatizo ukweli. Yaani sina shida kabisa.
Dada, kwa ninavyokuangalia tu haraka haraka unaonekana kwamba una matatizo. Hivyo basi, hemu sema ukweli, ongea ukweli. Sisi tuliopo hapa wote ni wanawake. Jaribu kuongea ukweli. Wanawake wengi wanafanyiwa ukatili wa kijinsia na wanaume zao, lakini wanaogopa kuwaripoti kutokana labda wanahofia wanaume zao wanaweza wakafungwa ama kuna kitu kibaya kinaweza kikawatokea. Lakini we ni mwanamke, we ndo unateseka, we ndo unapigwa, we ndo unanyanyasika, we ndo unaumia. Basi jaribu kusema ukweli, unaweza kuwasaidia, kwa sababu sisi tunahangaika katika vijiji vingi sana, na sio wewe tu mwenye matatizo. Kuna watu wengi sana wana matatizo, wengine wanauliwa, wengine wanachomwa moto, yani kuna kila aina ya ukatili dhidi ya wanawake. Basi jaribu kuongea ukweli, Sisi tutakusaidia na tupo hapa kwa ajili ya hiyo hiyo kazi.
Mimi sina matatizo. Yaani sina kabisa shida.
Hivi wifi, we utakaa kimya hadi lini? Kwani uongo? We unyanyasiki hapa? Mwambie huyu dada akusaidie.
Alafu na wewe, haya mambo kwanza hayakuhusu. Naomba uende ndani. Nenda ndani. Mama mwenyekiti, jamani mimi kwenye ndoa yangu sina matatizo. Yaani mimi naishi kwa furaha na mume wangu ananipenda, tunapendana. Kwa hiyo naomba tu jamani muondoke kabla mume wangu hajafika, sawa? Maki akiwakuta hapa ni shida nyingine.
Sawa dada, sisi tunaondoka kwa sababu hatutaweza kukulazimisha ukasema, lakini endapo utanihitaji, mama mwenyekiti ana namba zangu. Endapo utanihitaji, usisite kunitafuta, tutawasaidia.
Aya.
Haya mama, ngoja si twende.
Aya, karibuni.
Msalimie mmeo akija.
Aya.
Zena rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu kipenzi sana. Sadi kuna jambo amekuja kunieleza kuhusu wewe, nikaona si vyema nikae nalo mimi, nikuite ili uweze kumsikiliza. Sadi, mwambie.
Zena, kwanza kabisa Nafarijika sana kukuona eneo hili kwa sababu naamini kabisa ndoto zangu zinaenda kutimia. Zena, wewe ni mwanamke mzuri sana, una kila aina ya sifa. Naamini kila mwanaume anayekutazama lazima akwambie hili neno. Ila naumizwa sana na maisha ambayo unaishi, kwa sababu haustahili kuishi hayo maisha. Maisha ya dhiki, matusi, kejeli, dharau yanakuandama. Naumizwa na hilo. Jambo kubwa ambalo ninalo leo ni hili hapa. Mimi nakupenda, na kukupenda pekee haitoshi. Nahitaji kukuoa uwe mke wangu halali. Ujue kitu ambacho kijui ni kwamba dunia ina wanawake wengi sana wazuri, ila ina wanawake wachache sana wenye kujiheshimu, kujielewa, wenye hofu ya Mungu, wenye mapenzi ya kweli kwa wapenzi wao. Mimi nimejaliwa kila kitu hapa kijijini, lakini nimeshindwa kubarikiwa mwanamke mwenye mapenzi ya kweli na mimi. Naomba uchukue nafasi hii, nitakupenda, nitakufanyia kila kitu. Naomba nipokee moyoni mwako.
Sadi, kwanza nashukuru sana kwa kunipenda. Mimi nimeolewa na nampenda sana mume wangu, pia namuheshimu sana. Kwa hilo unalolitaka wewe halitowezekana.
Zena rafiki yangu, unayumba wapi wewe? Eh? Unaishi kwa shida. Maisha hayana raha. Mwanamke hajaumbiwa shida. Upo? Mkubali. Uenjoy maisha ndugu yangu. Maisha haya mpaka lini? Ha?
Angel, kama bahati acha iangukie kwako. Wewe pia mwanamke. Sadi kwa nini asije kwako? Kwa hilo jamani haliwezekani. Mimi nimeridhika na maisha yangu. Nakula, navaa, anajitahidi kunihudumia anavyoweza. Kwa hiyo haitowezekana.
Na kitu ambacho haukijui ni kwamba mimi lengo langu ni kukupa wewe heshima kubwa sana. Sawa. Hebu usichezee hii nafasi tafadhali, nakuomba mama.
Kakaangu basi inatosha. Nimeridhika na hali yangu. Nashukuru sana jamani kwa hilo.
Kochi, kama alivyozungumza Zena nadhani umemsikia. Hata mimi ni mwanamke, nahitaji hii nafasi. Sivutii. Mimi sio mzuri. Pende bana.
Najua shida yako ni nini. Labda nikwambie kitu kimoja, mimi siwezi kuwa na wewe. Mimi nakujua ni mdangaji, wewe ni mambo mengi, mtu wa mjini bana. Kwa hiyo
Sasa mimi umenipa hela hii. Ya yule itakuwaje? Sasa sikia nikwambie kitu. Yule ana shida nyingi ila si unajua si wanawake sitaki nataka. Lazima ingie kwenye 18 usijali wala nini.
Angel, labda kitu ambacho kijui ni kwamba mimi sina nia kumchezea yule mwanamke. Nia yangu ni kumuoa kabisa kuwa mke wangu halali. Kwa hiyo usizani na nia mbaya. Tupambanie hilo.
Utampata. Utampata usijali.
Angel huyo.
Mama mwenyekiti, ukweli mimi nahitaji sana msaada wako. Maana kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, ndoa yangu inazidi kupata misukosuko. Mume wangu anabadilika kila siku. Yaani simuelewi mume wangu amepatwa na nini. Ananinyanyasa, ananipiga. Yaani kila matukio unayojua wewe ya kikatili ananifanyia mimi. Kiukweli nahitaji sana msaada wako. Afu kingine mama mwenyekiti, naomba unisamee. Maana ulikuwa na moyo wa kunisaidia toka mwanzo. Lakini mimi sikuonesha ushirikiano kabisa. Nisamee sana.
Zena, kwanza nikupe pole.
Kwani uhangaike sana? Hii ni fimbo Mashaka amechapwa na Mungu kwa alowafanyia watu wote hapa mtaani, ndugu zake, wewe mwenyewe. Hii ni fimbo kachapo, mwache hangaike nayo.
Na unaposema fimbo unamaanisha nini?
Wewe ni mtu mzima bwana, unaelewa kila kitu. Mashaka sio wa kupona huyu. Mashaka huyu ni wa kufa.
Wifi, wewe kuongea maneno kama hayo? Wifi, wewe kumtabiria Mashaka afe? Wifi, umefikia mbali. Hata Hata kama mtu umpendi, lakini huwezi kusema maneno kama hayo wifi. Kumbuka yule ni ndugu yako, mimi nakuomba please. Tufanye hata jitihada zozote ili mradi Mashaka arudi katika hali yake.
Wifi umesahau, mimi sijamuombea. Ila nasema huyu ni wakufa. Ila ile unachukulia poa poa. Yule ni wakupona yule.
Basi wifi yangu, nisikilize. Mimi nina nguvu bado. Umeelewa? Kama nina nguvu nitapambana kadri ya uwezo wangu ili mradi mume wangu apone. Kama niliapa na tukafunga ndoa kwamba nitakuwa naye kwenye shida na raha, nitashindwaje? Nitamsaidia, atapona na atarudi katika hali yake nzuri kabisa.
Sio mbaya, sio mbaya. Hapo mimi nakuelewa, lakini nisije nikasikia Mashaka amekufa, ukasema sijui kuna deni, sijui kwa nani, sijui kwa nani kuna deni. Mwenzangu utapambana mwenyewe. Ili nalivua kuanzia leo wifi yangu, sikufichi. Yule kama unamwacha afe, mwache afe, lakini kama utaenda kukopa kwa ajili ya Mashaka, utajua mwenyewe.
Asante.
Mimi kabisa kutoa 200,000 yangu nimpe Mashaka siwezi. Tena hata ndani kwenye sirudi.
Sadi. Sadi.
Ah, Enje mambo.
Fresh, niambie.
Safi mzima.
Mzima kama kawa.
Baridi bala.
Mshikaji wangu njoo mara moja tuongee.
Ah, una jambo tena.
Ah, mimi tena nitakosaje?
Ah.
Vipi? Mbona uko peke yako?
Unajua mara nyingi ninapokuwa nyumbani napendaga kufanya fanya kazi za nyumbani kidogo. Vitu vya kawaida hivi mama.
Ah, vizuri pia. Sasa hivi unajua kama Mashaka anaumwa?
Ya, nimesikia hilo. Tena nimesikia kama ameanguka chooni. Na ule ugonjwa ni mbaya sana. Yaani kuna haya uchanganyikiwe kiakili ama upoteze maisha kabisa. Mungu amsaidie sana.
Ni kweli unachozungumza. Lakini pia kilichonileta hapa kikubwa, kama unavyofahamu tabia yake Mashaka, imemfanya ajitenge na kila mmoja. Hata familia yake pia imemtenga katika ugonjwa huu alionao. Hivyo imemfanya rafiki yangu Zena ashindwe kabisa kusurvive maisha. Alikuja kwangu Zena kwa azima 200,000. Lakini mimi sasa hivi sina pesa. Hivyo nimeshindwa kabisa kumsaidia Zena. Lakini nikaamini wewe una uwezo wa kumsaidia. Hivyo nimekuja kwako ili umsaidie Zena.
Hivi ushawahi kuona urafiki wa simba na swala?
Sijajua unamaanisha nini.
Kumsaidia mume wa Zena ni sawa na kuandaa shamba au kugharamia shamba ambalo sitakuja kupata mavuno yake. Labda nikwambie jambo moja. Zena nilimpenda awe mke wangu wa ndoa kabisa, ila kwa kuwa imeshindikana, basi nimeamua kuachana hilo jambo. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kinaniunganisha mimi na Zena katika maisha yake. Sina sababu ya kumsaidia Zena na siwezi kufanya hivyo. 200,000 ni pesa ndogo sana kwangu, lakini hiyo pesa ni heri nikachukue majani mengi au mavitu vingi vya vizuri niwalishe hawa ng'ombe wangu, au ninunue mbuzi nilishe mbwa wangu, alafu watapokuwa nakwenda kuwinda waseme kuna mfugaji bora anatujali.
Sadi, unakosea. Unapompenda mtu unabeba hata madhaifu alionayo. Eh? Wewe Zena unampenda, hii shida alionayo. Sidhani kama utashindwa kumsaidia na kuomba. Naamini hautaniangusha. Msaidie.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri sana na nitafanya hivyo. Ila tamsaidia Zena kwa sharti moja tu.
Sharti gani hilo?
Nataka Zena alale na mimi kwa usiku mmoja tu, anifurahishe, anibembeleze, ni enjoy, nifurahi. Na akifanya vizuri naweza kumuongeza hata hela nyingine zaidi ya hiyo ambayo anaitaka yeye. Ni hivyo tu.
Ah, mimi nilijua labda sharti kubwa. Kumbe sharti yenyewe ndio hilo. Hilo limeisha. Wanaume wote hapa kijijini wangekuwa kama wewe. Ah, Wanawake wasingekuwa wanapata shida. Hivi huna rafiki yako?
Ah, rafiki yangu wa nini tena Angel, shaanza mambo yako tena.
Mwana ni watu kama wewe.
Asikia basi, mimi na kazi nyingi za kufanya bado hapa. Kwa hiyo acha niendelee na shughuli zangu.
Ah, okay, poa. Basi hilo limefika. Ila naomba unihakikishie.
Ah, limeisha hilo.
Utampa kweli hiyo 200,000? Hautamzungusha zungusha? Ukiniangusha, he, mimi na wewe. Sikia, vipi?
Nimeshajua shida yako. Yaani wewe mimi unanifanya kama mimi ni sehemu ni mtu wa kutikisa tu naangusha mahela. Nga tu bana uchoki. Shika bana.
Na, poa, asante bwana.
Sio sina kitu, hali mbaya.
Poa, baadaye.
Muona ng'ombe? Hela nyingi sana amechukua.
Mimi namfikishia sasa hivi.
Basi fresh wewe.
Poa poa.
I don't know.
Angel shoga yangu, mimi naamini ombi langu umelifanyia kazi, maana hujawahi kuniangusha hata siku moja.
Naanzaje kuangusha mami yangu Zena? Unajua ni rafiki yangu, tena zaidi ya rafiki yangu. Kiukweli ulivyonielezea ile swala lako, nilikuwa sina pesa, lakini nimelichukulia ile tatizo kama la kwangu. Sikulifumbia macho. Hivyo limenifanya nizunguke sana kulitafutia ufumbuzi. Na namshukuru Mungu pia nikapata msaada.
Angel kweli? Nashukuru sana Angel.
Usijali, wewe ni rafiki yangu. La kwako ni la kwangu. Wewe ni mwanamke kama mimi. Ila tu amenipa sharti. Ila sharti lenye hata sio gumu shoga yangu. Simple easy yani.
Sharti gani? Maana mimi niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mume wangu.
Sharti lenye sio gumu. Ni moja tu. Alikuwa anahitaji kalale na wewe usiku mmoja.
Angel, yaani unamaanisha akafanya mapenzi na mimi, si ndio?
He, shoga yangu sasa hivi kuna chabule mjini.
Angel, wewe kunifanyia haya Angel? Angel, matatizo yangu Angel ndo unapatia hapa kunikandamiza. Angel, wewe ni rafiki yangu. Angel, kunisaidia tu unashindwa mpaka ukaniuze, si ndio? Uko sikuniuza Angel? Angel, kumbe wewe mtu mbaya kiasi hicho. Angel, mimi siko tayari kufanya hilo. Yaani nitapambana kadri niwezavyo, lakini siwezi kwenda kuutoa mwili wangu kwa ajili ya hela Angel.
Zena, huo ni ulimbukeni na ushamba. Usiku mmoja mtu anakupa 200,000 au zaidi.